Kuimarisha na kukaa na hao vijana washirikishi, kuongea nao, wao wataimarisha ulinzi kwa namna gani kwenye hili eneo ili muda wote tuwe salama. Kwa hiyo mimi nimeleta haya mawazo kwenu ili nisiongee peke yangu, nimeyaleta kwenu ili tushare, muongee na nyinyi kwamba tufanyeje ili tuimarishe kwa muda wote pawe salama. Kwa hiyo mimi niwakaribishe mwenye mawazo, maoni na ushauri, tupeane ili mwisho wa siku tufike kile tufikie malengo tuliyokusudia. Asanteni, karibuni wafanya biashara. Lakini pia sisi tunataka vimemo kwa ajili gani? Yaani tuwe na tahadhari na wale watu ambao tunawajua na wanajuana huko, tunaishi nao. Fanyezeni vimemo. Umeona? Kuna watu wakihama kidogo tu kwenye huu mtaa, wizi unapungua. Wakirudi hawishi mwezi, wiki nyingi wamewaliza watu. Wanawakaba, wanakata mapanga, wanafanyaje? Sasa wewe tena wewe unaishi huko, alafu unamkata jirani panga na anakujua. Hii sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane. Anapokamatwa mwizi ambaye tayari wewe una uhakika kakuibia na uthibitisho upo, unaogopa nini? Pale mahakamani hakuna meno, ushahidi upo. Hakimu anafanya kazi yake, mtu anafungwa na uwizi unapungua. Kwa hiyo naomba tupeane ushirikiano kwenye hilo. Baada ya kuzungumza hayo, kijana ongea mara moja usimalize kuondoka. Mimi ndo nakwambia mimi napoteza muda. Sasa vitendo hivi hatukomeshi, tunaviendeleza. Sababu sasa kweli kushirikisha, mmekamata mtu, kampeleka kituoni, kaenda hapo kituoni polisi, kapelekwa mahakamani, anasimama na nani? Anatakiwa yule mtu aliyefanyiwa uhalifu akasimame, hataki. Sasa yule lazima aachiwe. Sasa akiachiwa uhalifu utaisha. Hata leo tukisema tupenyeze vimemo mtuletee, halafu tuwajue, halafu ukifanyika uhalifu live tuone kama wakikamatwa, mtashiriki? Mtatoa ushirikiano kwenda mahakamani kutoa ushahidi? Hakuna. Sasa kazi yetu tunafukuzana nao tu. Akiiba hapa kama yani kama ngedere vile. Kuhamia katoka shamba hili anaenda shamba hili. Umeona? Sababu akiiba hakuna
Wanalolihitaji. Mimi nitakapoibiwa, gharama zitatoka wapi? Watalipa wao, inakuwaje?
hapo sasa wako kazini.
Watapita tena kufuata bukubuku au ndio hilo kwamba sisi maduka tunajulikana eh?
Ah, hapana, hapana, ile bukubuku itakuwa imefia humo humo.
Mimi basi nilikuwa naomba kura za wananchi walioridhia, kama kuna 10,000 au 5,000 wanyoshe vidole hapa pawazo litoke. Ndio ya kwangu mwenyekiti, nimemaliza.